Mheshimiwa Diwani.
Bwana za Jumapili.
Nzuri, unaongea na mwenezi wa mkoa.
Ndio bwana, ndio.
Nilikuwa nimekuita usogee kwenye harambee kwenye kata yako, uko wapi?
Yaani kiongozi mwenzio, yaani kutokana na muda nilikuwa parefu kidogo, sasa nimechelewa. Ambacho nakiomba kikubwa, japo wenzangu wakuweza kuniandaa, nakubaliana kuungana na yule wenzangu, ina maana na hivi nitakuja nitoe hapo niwawakilishe.
Sasa nisikilize.
Ndio.
Mbunge ametoa milioni 1.
Eh, sawa sawa.
Mimi nimetoa 300,000.
Ndio.
Wewe mwenye kata unatoa ngapi?
Ah, kwa kweli hata kipindi cha kwanza nashukuru mimi mwenye kata yangu natoa 100,000.
Haya, ubarikiwe sana. Jamani, diwani amepita mle mle, anatoa 100,000. Mpigieni makofi mengi. Haya, mheshimiwa diwani, wanakusikiliza, nimekuunganisha kwenye mic, kila mtu amekusikia.
Haya bwana, ubarikiwe sana, naungana nao, inakuja kufika hiyo, hamna shida.
Agizo la mwisho kabla hujaondoka kwenye line.
Ndio.
Mwaka 2020 nilivyokuja kwenye kampeni,
Ndio.
nilikuta huo mlima unaotuunganisha Kidegembye na Image ukiwa kwenye hali mbaya sana, kwa maana ya barabara. Nimepita leo nimeona hakuna kilichofanyika, ila watu wa TARURA wameanza wanajenga kule pembeni.
Ndio.
Na kwa maelezo ya mtendaji, zikikomaa mvua hapa, na msaidizi wa mbunge ameniambia magari huwa hayawezi kufika kwenye hiki kijiji.
Sawa.
Nimempigia meneja wa TARURA simu kumtaka wiki lijalo awe amefika site pamoja na mkandarasi ili kazi zianze.
Na mimi mwenzio nilivyokuwa nafuatilia juzi jana, lakini kwa maelekezo ambayo amenipa amesema kesho anakuja, anakuwepo hapa site tujadiliane kuona nini kinafanyika.
Sasa naomba ulichukulie kwa uzito wa hali ya juu. Nimetoa maelekezo kwa msaidizi wa mbunge, mkiona anasumbua muungane na msaidizi wa mbunge, njoni ofisini kwangu Njombe ili tuweze kuondoka wote, mimi na nyinyi wawili, tumfuatilie meneja wa TARURA ili hatimaye barabara iweze kujengwa kipindi hiki kabla ya mvua.
Na sawa mkubwa, sawa mkubwa. Na mimi nimembana sana kila siku na shida na mvua ya juzi ya magari zimesumbua sana, nimemwambia akasema nitakuja, lakini bado tena nitaendelea kukumbusha, akasema bwana, kesho Jumatatu tunakuja hapo.
Na wewe umpigie simu mwambie mwenezi wa mkoa ametoa maelekezo mbele ya mkutano wa hadhara, na umwambie nimeshakwambia kwamba amesema wiki lijalo anakuja kutatua huu mgogoro wa barabara.
Asante sana kiongozi, barikiwe sana, nimesikia.
Haya. Image oye! Hapo vipi? Hapo sawa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Image, nimekuja kwa ajili ya shughuli ya kanisa, lakini tunavyoona changamoto sisi kama viongozi ni lazima tuzitatue. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa heshima kubwa ya mbunge wenu. Na mbunge wenu nampenda sana kwa sababu ni mtu anayejishusha sana. Unajua ukiwa mbunge, yani wako wabunge ambao wako tofauti na Swalle. Akipata ubunge hata stepu za utembeaji zinabadilika. Lakini Swalle mmempata kijana mzuri, kijana msikivu, kijana anayejitambua, kijana ambaye amejitoa kwa ajili ya wana Lupembe. Lupembe oye! Mbunge Swalle oye! Mheshimiwa Baba Mchungaji, mbunge amenituma nije niisikilize risala yenu. Na Swalle kwa kadri ninavyomfahamu ni mtu wa vitendo. Kama ambavyo nimesema, alitamani yeye mwenyewe kuwepo hapa, lakini kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo kama ambavyo nimewaeleza, ameniambia Mungu akipenda atakuwa kwenye viunga hivi vya Image siku ya Jumatano.
Na anasema asingependa mchango wake utolewe na mwakilishi. Kwa anasema Jumatano yeye mwenyewe atakuja kukabidhi hapa shilingi milioni 1. Sasa kwa kuwa na mimi nilishiriki kumnadi Swale hapa Image, wale viongozi kama mnakumbuka waliokuwepo kwenye ule mkutano wa kampeni ambao mimi nilihudhuria pale kwenye ofisi za CCM, mkutano ambao kama mnakumbuka kulikuwa na sintofahamu kati ya wagombea udiwani Bwana Kichungura na diwani wa sasa. Mlioshiriki mnakumbuka ile? Ehe. Na nikafanya upatanisho kwenye mkutano. Sasa kwa kuwa niliwaomba mpigie kura Swale na yule diwani na mlimpigia, basi kwenye huo mchango wa diwani wa mbunge na mimi nitaongezea pesa yangu shilingi 300,000. Kwa hiyo Jumatano mbunge atakuja kuwakabidhini shilingi milioni 1 na laki ngapi? Na 300,000. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema hapa, naomba mlegeze mifuko. Harambee ni pesa.
Hakika.
Na hawa watoto wameshaeleza kwenye risala. Kuna harambee ilipita, walikusanya fedha za kutosha na nilikuwa nafuatilia. Walinunua eka 3 za miti, waliotesha miche ya maparachichi, walifanya kazi 2-3 hivi, walinunua miti ya kufuga eka 3, walifanya mradi wa kilimo cha maharage na viazi, waliwatika miche ya parachichi. Kwa hiyo manake hawa watoto wanajitambua. Naomba muwaunge mkono, na mkiunga mkono kwaya hii, maana yake mmeliunga mkono kanisa. Na kwenu wanakwaya, kwa sababu mmegusa kitengo changu cha parachichi, mje mchukue miche ambayo tayari imeshaoteshwa, imeshafanyiwa grafting, tunasema budding. Mje mchukue miche 100 ili mje mpande kwenye shamba la kwaya. Sasa hiyo siileti, nimesema mje mfanye nini? Mje muichukue Januari kuanzia tarehe 15, miche itakuwa iko tayari kwa ajili ya kwenda shambani. Sasa huo nao ni mchango wangu kwenu. Image oye! Image oye! Mwisho, baba mchungaji, mwaka huu nimealikwa kama mgeni rasmi kwenye maeneo yasiyopungua 10, 11. Lakini katika maeneo 10 niliyoalikwa, maeneo 7 nimealikwa kwa Waluteri. 7 kwa Waluteri, na mimi ni Mkatoliki. Eneo moja ndo nilialikwa na Wakatoliki. Sasa sijui, najiuliza kuna nini kwa Waluteri, na watu wa wito wanajua. Watu wa wito wanajua. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu sana kwenu kanisa la Waluteri, hata kama mwaliko huu ulikuwa ni wa mbunge, lakini Mungu amegeuza, amefika mpaka kwangu, afu amenisogeza tena karibu na ninyi. Mungu wa mbinguni awabariki sana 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 sana.
Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni rasmi, sijui nisemeje, lakini tunayo furaha kubwa sana kukanyaga kwako viwanja hivi. Mbunge tunampenda, ni mtu wa watu, tuko pamoja naye na tunatamani na tutaendelea kumwambia Mungu kwa kuwa anatufaa, we Mungu mpake mafuta aendelee.
Amen.
Hata angekuwepo hapa utamwambia, kwa sababu Jumatano atafika, mshika madhabahu atajua tulikuwa na maombi rasmi. Mungu ampake mafuta aendelee kuwahudumia watu wa Lupembe. Lakini kipekee ni kushukuru kwa kujibu risala kwa niaba. Lakini nilipokuwa napiga hesabu chache za kiuchumi, katibu, hilo risala umemaliza kwa kutoa miche 100 ya parachichi.
Nyinyi vijana wetu mkiitendea haki hii gari mlioomba mtanunua kwa miche aliyotoa huyu. Makofi mengi. Makofi mengi sana sana sana.
Amen.
Kwa hiyo utaendelea kukumbukwa kwenye viwanja hivi kwa sababu zawadi yako haiishi, itadumu. Hawa watakula, watakuja na wengine. Yaani kila mwaka sadaka yako itaimba kwenye viwanja hivi. Wakishaanza kuchuma tu, kila mwaka wanapopima na kuuza, haijalishi umeuza kwenye kampuni yako, lakini naamini yeyilongo ya inyululengo lweo kwamba tu hizo parachichi umewekeza miche ni za kwako na wengine tutakuunga mkono, maana matike na chisenga tati kuinava mulukolo. Kwa hiyo umewekeza mahali sahihi, tuko pamoja na wewe, tutaendelea kukuunga mkono kwa jambo hili ulilofanya. Ni jambo kubwa kweli kweli, yaani tunakushukuru mno, tunamshukuru mbunge wetu. Tuombe muendelee kushikamana, mtuhudumie Walupembe na wanaimage. Lakini nisiposema neno nitakuwa si kweli. Ninapokushukuru, naomba Mungu asikie sauti ya mtumishi wake, na wewe kwenye kiti chako uendelee. Mungu akupe mafuta uendelee. Na kijana wetu tunamwombea katibu wa mbunge aendelee, ikimpendeza Mungu amuinue zaidi.
Asanteni sana na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Amen. Na kwa maneno mazuri ya yule mzee wa kamati ya fedha, sasa nabadilisha kutoka miche 100 nitawapa 150.
Oh. Makofi hayatoshi.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.